Hatukuwa na jinsi kuweza kushuhudia macho pamoja na masikio yetu yakielekea kule nchini Afrika Kusini wikendi hii pale jijini Johannesburg kwenye ukumbi au tunasema uwanja wa NFB ambapo unaweza kujaza takribani ya mashabiki zaidi ya 94,000. Ehe, sasa na siku mbili mfululizo, ehe, maanake inaweza ikawa ni tuseme kama kwenye 188,000 hivi. Hapo tunamaanisha kwamba Chris Brown aliweza kuburuza hizo siku mbili vibaya mno. Show yake kali aliyoifanya pale jijini Johannesburg ambapo alimpandisha Davido jukwaani, ehe, kwenye tamasha lake la kuamkia usiku wa leo, manake siku hii ya pili. Alifanya show Disemba 14 siku ya Jumamosi, lakini pia alifanya show Disemba 15 siku ya Jumapili, manake ni usiku wa kuamkia leo. Alimpandisha swaiba yake bwana Davido. Sasa na tunajua kwamba ushikaji wa Davido pamoja na Chris Brown ulianzia kipindi ambacho alipata matatizo ya kufungwa gerezani, lakini pia baada ya hapo alipata kifungo cha nje. Ehe, unaambua Davido ndo alikuwa mshikaji wake sana, yani Chris Brown Afrika ilikuwa ni kama nyumbani kwake kwa pili. Asa anamkubali sana mshikaji wake, na ilikuwa ni ngumu sana kwamba amekuja kwenye ardhi ya Afrika lakini ashindwe kumpandisha mshikaji wake. Miongoni mwa waliohudhuria show hiyo, mastaa wakali ambao walipenda kushiriki hiyo burudani ni pamoja na Zari the Boss Lady. Huyu wote nahisi tunamfahamu, ni alikopo mpenzi wa zamani wa nyota wa Tanzania Diamond Platnumz, lakini pia ni mama wa watoto Latifa pamoja na Prince Nillan. Sasa kikubwa ambacho ni rekodi hii ninaenda kukutajia hivi sasa kwamba Chris Brown ameingia kwenye rekodi ya kujaza uwanja, ehe, wakati mmoja, viwanja vikubwa zaidi, yani moja ya viwanja vikubwa zaidi Afrika Kusini kwa siku mbili mfululizo. Yani kwamba leo na kesho ameweza kujaza. Nilikwambia takribani ya mashabiki 188,000 walikuwepo humo ndani wakiwa wanashuhudia burudani hii ya kukata na shoka. Labda tuweze kuangalia siku akiamua kuja Tanzania, sijui itakuwaje. Huende kawa kuna watu tunaweza tukajipiga vibaya mno, mishahara, pesa za kodi, kila kitu, ili mradi tu tukashuhudia show ya Breezy. Mafanikio makubwa aliyofanya katika mziki wake imekuwa ni legacy kwa nchi zote na wasanii wote wa kizazi hiki ambacho wameweza kuburuza zaidi katika masikio ya watu kwa burudani tu. Jina langu ni Teddy Allen na hii ni PMTV2. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Basi usiache kusubscribe, like unavyoweza, share, comment ili usiweze kupitwa na content za kibabe. Bye bye.